Ameamulia wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ndio usafiri tutaka kuanza kama Sauti Vijana, tunawaambia kwamba usafiri ndio changamoto. Usafiri wetu ni wa Honda na Honda wenyewe ni za kukodisha, lakini tunataka tushirikiane pamoja sana. Hebu cameraman Amir usemaje? Sema sasa ni magharibi, unasema sasa ni magharibi. Zungumza. Here usemaje here? Ha?
Nzuri yako kazi ambao
Naona chama umebadilika hivyo.
Ajua tumeondosha ndevu kwa sababu kuna udhuru wa passport size, ilikuwa kuna pahali inahitajika, imebidi tuondoshe kwa dharura.
uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio.
So ajua hata sheria yetu dharura inaruhusu.
Bwana Mungu takukazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, peponi wema shukio.
Sasa si kwa ubaya, ndugu wapenzi watazamaji, msije mkafikiri ni brother yangu ama ni twins wangu, ni dharura hapa na pale. Na niko na bwana Amir Sani, huyu ndo cameraman, alafu niko na treasurer bwana Ahmed Adam, na mimi Said Ali Hashim, chama na Sauti ya Vijana, tushirikiane pamoja inshallah.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi.
Shukran.
Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kama Sauti ya Vijana tumeasili katika mji wa Swalihina, Swalihina Kipini, katika kaunti ya Tana River. Ndugu zetu kama hawa waliosimama pamoja na Sauti ya Vijana walipata mkasa wa moto, nyumba tano ziliungua katika mji huu wa Swalihina siku ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 5 mchana. Tukiwa kama Sauti ya Vijana tulipopata habari kama hiyo hatukuweza kufika kwa sababu tulivyowaelezea ndugu wapenzi watazamaji, kwa usafiri kwetu ni shida, lakini alhamdulillah kilio chao kama hawa imebidi tufike katika eneo la Swalihina. Tunaomba ndugu zetu kama nyinyi watu wa count, akipitiwa MCA, Women Rep, mbunge, governor na senator, twaomba mushirikiane kwa pamoja ndugu zetu kama hawa sehemu ya Swalihina ili wapate msaada. Sehemu za kulala wengine wanalala mashambani, hawakuweza kulala kwa sababu hakuna yeyote aliyotokea na kitu, lakini kuna ndugu yetu hapa atatupa taarifa kwamba nyumba yake pia imechomeka.
Jina anaitwa Hussein Hamisi Athumani, mkaaji wa Swalihina. Kusema kweli huu moto ulitokea siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 3, ambao moto wenyewe ulitokea mwituni. Hatukujua chanzo chake kwa sababu aliochoma moto hakuonekana. Ilikuwa mwendo wa saa 7 kamili ambapo hii nyumba yangu ndio ilianza kuungua, ikaruka moto ikawakisha na nyumba ya jirani, takriban nyumba 5 ziliungua, na mpaka kufikia sasa sisi hatujapata msaada wowote, wala hatujapata mtu yoyote angalau wa katika serikali angalau kuja kutufariji. Twawaomba jamani, wafadhili, haswa kaunti ya Tana River. Si haki kwa raia wa kaunti ya Tana River kuchomekewa na nyumba, raia analala nje na serikali ya kaunti inatulia tu, wao wamebwaga matumbo wanakula tu na sisi tunateseka. Tunawaomba tafadhalini, mtuangalie sisi wananchi twateseka, nyumba zimeungua, hata mahala kwa kulala hakuna, chakula chote kimeungua pamoja na vitu vyote, hatukutoka na lolote.
Kama unasikia ni ndugu yetu alichomekewa mtu wa kwanza, tuko na ndugu yetu pia naye mtu wa pili nyumba yake imechomekewa. Karibu brother.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Said Swale. Mimi ni mtu wa pili kuchomekewa. Mimi ni mkaji wa hapa Swalihina, na mimi wakati moto unawaka mimi sikuwepo, nilikuwa sipo, nimeenda shughuli zangu kibarua kibarua tu za hapa na pale. Baadaye nikapigiwa simu nikiwa huko kibaruani kwamba nyumba yangu ishaungua tayari. Nilipofika, kama mnavyojua, mtu kama hayupo, nyumba ikiwaka moto hakuna kitu hata kimoja natoka nacho.
Basi sikutoka na chochote zaidi ya zile nguo za mwilini nilizovaa. Kwa hiyo tunaomba kama MCA, Women Rep, kama mwenzangu alivyotangulia, tunaomba msaada kupitia kwa county. Tunaomba tafadhali.
Na mwingine ni mama yetu, tuliwaambia nyumba zilichomeka ni tano. Hawa sasa waliokuwa hapa ni watatu. Ndugu wetu ametuelezea kwamba hawa wengine hawako, wamebidi wafanye makazi yao kulala iwe ni shamba, kwa sababu hakuna mtu aliyotoka na kitu chochote. Mama yetu kama huyu, hebu mkimwangalia, mama mdogo sana, hali yake ni hini, na leo hii achomekewe na nyumba. Je, leo hii mama yetu kama hawa ama ndugu zetu kama hawa wataweza lini kuinua nyumba zao kama hizi? Tunaomba county shirikiane na Sauti ya Vijana ili ndugu zetu kama hawa wapate msaada. Mama, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mimi naomba lukwako siko, niko shamba, huko shambani nimesikia nyumba yangu imeungua. Nikija kweli nyumba yangu imeungua, sikutoka na chochote. Kwa hivyo naomba msaada, sina nguo, sina chakula, sina chochote, mimi nalala shamba. Kwa hivyo serikali ya kaunti itusaidie chakula, sina chochote ambao ninayo, kula na nyumba.
Aya, kama mlivyosikia wakazi wa Swalihina wanalilia ndugu zetu, chakula na nyumba na mavazi. Kila alomuona hapa katika hii klipu, hizo nguo alovaa ndio hizo hizo. Ndugu zetu watu wa county, tunaomba tushirikiane pamoja na Sauti ya Vijana na ndugu yetu yoyote ambao watasikitikia ndugu zetu kama hawa, pia tujaribu tuwasaidie, kwa sababu sote kama sisi Sauti ya Vijana tumefunga usafiri wetu kutoka Kipini hadi Swalihina, Swalihina Kipini, County ya Tana River, ili kuwasaidia ndugu zetu kama hawa, na hatutachoka kuwasaidia kwa kila ndugu yetu ambao atapambana na janga lolote ama jambo lolote, tukiwa kama vijana wa Kipini. Na pia tunawaelezea ndugu zetu watazamaji kwamba harakati ni nyingi sana, ndio tukio likitokea hatuwezi kufika hapo kwa hapo. Tunaomba ushirikiano wenu watu wa County ya Tana River, haswa haswa governor, kilio kifike kwako direct. Wakazi wa Swalihina wanalilia makazi yao hawana. Wamewapigia kura viongozi nyote mliopita katika hii kura. Kwa nini leo hii mkipata klipu kama hizi mnashindwa kuwasaidia? Leo hii ni unapata bodyguard, leo hii unapanda gari kiongozi wa, leo hii unakuwa na bodyguard, leo hii unakuwa na gari, leo hii unapata mshahara. Mshahara kupata ono kama si kura yangu na huyu hamungefiki kiwango hiki. Ni uchungu mnatutia wa serikali ya County Tana River, kwa sababu majanga mengi yanatokea katika eneo hili la Kipini, lakini hamusimami na wakazi wa Kipini. Tunaomba mara hii mushirikiane pamoja na Sauti ya Vijana ili ndugu zetu kama hao wapate kutengenezewa manyumba yao. Shukran wa jazakallahu khair.